Sasa nataka kualika waziri wa Kiswahili na energy inaitwa nini? Kawi. Waziri wa Kawi na mambo ya stima na kila kitu, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi. Aje wasalimie, then we governor. You introduce the PSS, then call the governor.
Yes. Your Excellency, mine will be very brief. Your Excellency, before I say anything, allow me to introduce the colleagues of Madam Judy Pareno who are here with us. And these are principal secretaries, starting, of course, with the Deputy Head of Public Service, Mr. Amos Gadesha. Mahali huko, hebu simama tu uonekane. Na tunaye Katibu Mkuu wa Medical Services, Dr. Ouma Oluga, na Katibu Mkuu wa Tourism, Bwana John Ololtua, Principal Secretary for Irrigation, Bwana Ephantus Kimotho, Principal Secretary wa Public Service, Madam Jenny Mbunya, Principal Secretary wa Special Programs, Bwana Kello Harsama, Principal Secretary wa Devolution, Bwana Michael Lenasalon, na mwisho ni Principal Secretary wa National Planning, Bwana Boniface Makokha. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nichukue fursa hii kumpongeza dada yetu Judy Pareno. Mheshimiwa Rais, mimi nilifanya pamoja na Madam Judy kwa miaka mingi sana katika chama cha ODM. And I want to confirm that Judy was a dependable ally of Baba. And Baba had utmost confidence in her. Mheshimiwa Rais, you have got an officer who you can rely on. From how I have worked with him and how I know her. Mheshimiwa Rais, as I conclude, if there is one thing among many others that Your Excellency you will be remembered for, is your deliberate action, your policy to develop every part of this country. Mheshimiwa Rais, kwa hakika kuna sehemu nyingi sana katika hii nchi ya Kenya kama Kajiado ambayo imebaki nyuma kimaendeleo kwa miaka mingi sana, na hii serikali yako ndiyo imeamua ya kwamba mambo ya maendeleo yatekelezwe katika kila pembe ya nchi, na tunakushukuru sana. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais, umetusaidia kama wizara na umetupatia pesa kupitia Bunge la Taifa karibu shilingi 1.6 billion katika hii kaunti ya Kajiado kuunganisha stima kwa households karibu 10,000. Mimi na hakika hiyo pesa itatuwezesha kupeleka stima kwa wananchi wengi sana, kwa sababu watu wengi katika hii kaunti bado wako katika giza. Na Mheshimiwa Rais, through your policy of all-inclusive development, this Kajiado County, among many other counties, is going to change in terms of development. Allow me, Mheshimiwa Rais, not to go further than that, but to invite the governor, His Excellency the Governor of the great county of Kajiado, Mheshimiwa Joseph Ole Lenku, aje ahutubu wananchi. Thank you.
Asante sana waziri wetu ndugu Wandayi. Your Excellency, we are very grateful as the family of Kajiado to have you, and we know you have another program ahead. We as the county government will take a very short time so that I invite you to address this gathering. Mheshimiwa Spika na kikosi chako, naomba tafadhali mkuje kwa haraka. Your Excellency, kwa ruhusa yako tuko na assembly hapa. Our assembly wamekuja kwa wingi. Kuja hapa Speaker. Oyene. Assembly wamekuja wote. Wacha Speaker watambulishe DK. Wapi huyu DK, our host?
Ambaye ndio deputy speaker na ambaye ndio pia kijana wa UDA. Speaker, introduce kikosi chako.
Basi, Your Excellency, nitaenda tu kuintroduce our members of County Assembly kwa majina. Hapa ndio MCA wa hii area ambaye pia ni Deputy Speaker, anaitwa Daniel Kukan. Naye huyu ni Mheshimiwa Koroine kutoka Mosiro Ward huko mwisho. Huyu ni Mheshimiwa Sholoi Keekonyokie Ward. Naye huyu ni Mheshimiwa wetu Gor kutoka Ololua Ward. Mheshimiwa Ngaine kutoka huko Rombo. Tuko na Mheshimiwa Mbusia. Your Excellency, huyu ndio ambaye juzi alikuwa mtoto mgeni kabisa, ndiye alishinda kiti ya ward pale Kajiado Central, MCA mpya kabisa. Makungu, nominated MCA ODM. Tuko na Risanjo ambaye pia anatoka hapa, nominated MCA ODM broad base, anatoka hapo. Tuko na Mheshimiwa Tabitha kutoka Kajiado North, nominated MCA UDA. Tuko na majority leader wetu Mheshimiwa Loisa kutoka Dallas. Tuko na Anda Tai, Mheshimiwa nominated wetu UDA. Tuko na mheshimiwa wetu Joyce Sunte kutoka sehemu hii. Tuko na MCA wetu ambaye pia ni whip, ambaye pia ni MCA wa ya Mheshimiwa Moloma Kinyawa Poka.
Poka Kenyawa.
Asante sana.
Asante sana, makofi kwa spika yetu. Your Excellency, naona sisi county tuko chonjo, tukimbize hii program. Naomba senior officers wa county wasimame, mawaziri wetu, nikimkaribisha naibu gavana akuje mbele aweze kusalimia watu wa Kajiado. Karibu DG, karibu.
Asante sana. Your Excellency, our President, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, our Governor, Honorable Pareno, our host, all protocol observed, ladies and gentlemen, good afternoon. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Martin Moshisho, naibu wa gavana wa gatuzi la Kajiado, na nichukue fursa hii kusema Mheshimiwa Rais, karibu sana Kajiado, na tungependa kukupongeza kwa sababu tumeona upendo wako kwa jamii ya Maa katika kaunti yetu ya Kajiado. Tunakushukuru sana kwa sababu ni kwa serikali hii tumeona nyadhifa mingi ikipeanwa kwa jamii yetu ya Kimaasai. Tunakushukuru Your Excellency, tunakushukuru kwa hatua ambayo umechukua pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga akiwa amepumzika, kwamba mmeamua kuunganisha nchi na sasa tuko na serikali ya broad-based. Sherehe hii imewezekana kwa sababu ya hatua hiyo. Na Your Excellency, tunakushukuru kwa sababu sisi wa chama cha ODM umetukaribisha na umetuweka ndani ya serikali. You have given us very, very powerful positions in your government. We want to thank you in a special way. Going forward, Your Excellency, tumeona chama chetu cha ODM ikikutana kule Kilifi na kuweza kusahihisha kwamba kwenda mbele wataanzisha mazungumzo na chama chako cha UDA. Pia tumekuona Your Excellency kule State House ukiongoza chama cha UDA kwamba umeanza mazungumzo rasmi na chama cha ODM. Sisi wafuasi wenu hapa ground tuko na nyinyi, tunawasupport na tuna support hiyo hatua. Lakini mimi kama mwana ODM, Deputy Governor ODM, sababu Mheshimiwa Memusi aliuliza swali lakini amekuja kuniuliza kwamba akaniambia kwamba nipe tu nafasi kidogo, kwamba kweli amekosea kwa sababu ameuliza swali nani broad based governor hapa, na wananchi wakasema mtu mwingine, lakini ni kweli kwamba governor wa broad based ni Governor Lenku.
Lakini 2027 mimi Martin Moshisho nitatetea nafasi ya ODM katika kaunti ya Kajiado, na mimi natafuta kiti cha gavana na ninataka ODM iretain kiti cha ugavana. Asante kwa hayo, lakini kwenda mbele lazima chama cha ODM itetee nafasi zake. Mungu awabariki na awatende mema. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana naibu gavana wetu. Asante sana Mheshimiwa Moshisho. Your Excellency, allow me once more to welcome and to thank you for visiting our county Kajiado today. And we know your visit will bring significant development because we know the conversation and the request the leaders have put before you will not go unaddressed by yourself. But today, Your Excellency, is a very special moment for us, the Maa Nation. Historically, Your Excellency, you are aware that since 1895 until the early 70s, the Maasai counties were called closed districts. When the colonial authorities put our counties into closed districts, it simply meant they alienated the Maa people from then government developments. When government developments were being planned, whether infrastructural projects, whether schools or hospitals or water, the closed districts were not part of the consideration during the colonial times. Your Excellency, the closed districts again were restricted from individuals to attend to the extent when the redistribution of land came back after independence, Kajiado or the Maasai people were not part of the conversation. Today, as the Maa Nation, we are grateful because for the first time, things that significantly alienated us and that continue to remain unaddressed in our counties, roads, public service for our people, schools, historical injustices on land, the matters Amboseli, the Maasai Mara, the discrimination of Samburu as illegal grazers in Laikipia are now being addressed by your administration, Mr. President. Your Excellency, Rais Moi alitueleza siasa mbaya, maisha mbaya. Maisha mbaya to us has been our not having our Amboseli as part of our own heritage. Maisha mbaya to us has been the issue of Mara being used as a political tool to disfranchise other people. Maisha mbaya to us has been the matter of historical land injustices affecting our people not being addressed. Every conversation, Mr. President, you attend, you either hear Oloirien in Kajiado East, you hear Olchurai in Nakuru, you hear Kirimon in Samburu, and many other land-related issues. This is because when they remain out of the national conversation, we are happy that now a Maasai is going to head Public Service Commission. We are happy that a Maasai is going now to be part of the National Land Commission. Your Excellency, in the last National Land Commission, the Maasai put a voice to say, one of the communities that has a lot of contested land are the Maasai people. So when they were alienated from being part of the National Land Commission, we felt discriminated. Today, we feel impressed by you placing one of us in the National Land Commission. Your Excellency, many of us men in Maasai land who went to school that were basically like boys' schools. During our time, Many of us had no girls' classmates in primary. And this is because at that time, school was for boys and Maasais were not putting their girls to school. And you coming today, having given one of our ladies, Judy Pareno, to become the PS in the government of the Republic of Kenya, is a very strong statement that even the Maasai girl counts. We have been celebrating Soipan. We celebrate now Mary Senator. We are celebrating today Judy Pareno. Your Excellency, that goes a long way to tell our community it is time to embrace women in leadership. It is time to consider women as critical part of our society, because except for Peris Tobiko, the Maasai in Kajiado have never elected a woman into elective position. In fact, I said, and sadly so, had a man ran for a women rep position in Kajiado, he would have been elected. He would have been elected, and that is unfortunate. I have been on the forefront saying we as the Maa people, we must now embrace women in leadership, and you have come, Your Excellency, to say even women can. Even women can. We celebrate you, Judy Pareno, a woman of many firsts. You know, when you led ODM as the National Election Board Chair, it was a very big deal. When you are nominated to the East African Legislative Assembly, it was a first. When you were nominated into our Senate, it was a big deal. And so today, Judy, accept my hearty congratulations for getting another first as the first Maa lady in Kajiado to be appointed permanent secretary. So, Your Excellency, because we know what Siasa Mbaya is to us, and because your administration has shown good faith, commitment, sometimes bold decisions against even international community wishes, you are not going unsupported by our community. Your Excellency, we said in one, you are not going unsupported by our community. Your Excellency, we said in one of the forums, and I want to say in Kimaasai, Mikiaku toyormujet. Your Excellency, Mikiaku toyormujet means we are not going to be ungrateful people. We are not going to be ungrateful people. So today, as you come and celebrate with us, as you continue to work to build our country, know the Maa nation, the Maa people stand with you. Those in our midst who are not Maasais, as Maa leadership, we take you as our brothers and sisters. You know, many of you serve in our county government. Many of you are doing wonderful enterprises in Kajiado County. Many of you have made Kajiado your home. We are happy to embrace you. Our community, our commitment as a government that will not allow disorders in our town, and our recent move to clean Kitengela will go in every town of Kajiado until we have an orderly county. Until we have an orderly county. Kitengela Sunday will not be a market day. Sunday is a day for those of us who believe in Christ to go to church. We will consider Saturday or another day for the market, but this is to make sure that we live in an orderly way. Lemaasai lang, enta supa? Enta supa? Itii dee enkop? Ipipi? Ipipi? Amaa enkiguana e Maa keetae? Kentae oibung'ita? Nemirriabiabi nkonyek? Amaa ena nikijo toyiormujet, kekitejo apa mikiaku toyiormujet? Nikitoning'unote? Yeah. Your Excellency, I'm asking whether are we going to be grateful people or not, and we are going to be grateful people. I want the MC to prepare Moirana's song and ask our honorable members of parliament, hold on kidogo, hiyo wimbo iwekwe, wabunge wamlete Mheshimiwa Rais ili Mheshimiwa Rais aweze eti Eh? Anyway, nyinyi mniwekee wimbo, unajua sarakasi za town hazitaishi, eh?